Ni mishale ya usiku hivi, kuna mzee anaonekana ametoka zake kazini akiwa karejea zake nyumbani. Mfanyakazi alimwambia, mbona umechelewa sana leo bosi? Vipi nikuwekee msosi? Mwanangu amekula. Jamaa alioji. Yaani toka mwanao afanye mitihani hana raha kabisa, akiwaza juu ya matokeo. Hata chakula chenyewe sometimes hali. Upande wa pili, mtoto wa jamaa ambaye anaitwa Raghav yupo anawasiliana na rafiki yake akiulizia, vipi matokeo hayajatoka tu? Sikufichi, sina raha kabisa mwanangu, sijui nitafaulu, sijui nitafeli, sielewi yani. Rafiki zake wakawa wanampa moyo, wewe usijali, kila kitu kitaenda sawa, usiogope, jitahidi uwe na amani, sio kila saa unakuwa na mudi tu. Mzee aliingia na kumletea chakula mwanae baada ya kusikia anagoma kula. Usijali mwanangu, embu kula, umetoka shule juzi tu, hutaki onja chakula cha nyumbani, mbona unajitia mawazo sana? Mtoto anajibu, baba, naogopa majibu mno, sijui kama nitachaguliwa kuelekea chuo, mimi sio genius kama wewe, naona aibu aisee nikifeli. Baba anamwambia, wewe usijali, kufaulu na kufeli yote matokeo, kikubwa kuwa na amani kwanza. Raghav kidogo alipata moyo baada ya kuongea na baba yake. Mzee alikuwa akiishi na mwanawe tu, mke wake walitengana, anaishi sehemu nyingine huko. Basi asubuhi na mapema mzee alimchukua mwanawe kumsindikiza kwa mama yake, huku akiwa anampigisha stori mwanawe hapa na pale ili awe na amani na furaha. Walifika mpaka kwenye nyumba ya mama anapoishi. Jamaa anaishia kumwangalia tu kwa mbali. Ndio hivyo tena, changamoto za ndoa, wakubwa wanaelewa hapa. Vipi baba, mbona ushuki hata kumsalimia mama? Hamna, we nenda tu, siku nyingine, nina haraka kidogo. Mama akamwandalia chakula mwanawe pale. Raghav akauliza, matokeo suni anatoka hivi, unahisi nitafaulu kweli? Mwanangu, wewe usijali, vitu vya kawaida hivyo, haijalishi utafeli au utafaulu, yote matokeo. Au baba yako kaanza kukutia pressure? Hapana mama, wala sio baba, basi tu ni hofu yangu mwenyewe. Jioni Raghav akarudi zake nyumbani. Mzee naye alirudi kutoka kazini, alibeba waini na kumwambia, siku ya matokeo yako atapotoka tutasherehekea kunywa hii waini pamoja. Usijali mwanangu, unaweza, jiamini. Mtoto alimkumbatia baba kwa upendo anamuonesha, kisha kaenda zake kulala. Basi mzee akatulia peke yake akijaribu kupitia pitia kumbukumbu zake yeye na mkewe pamoja na mtoto wake wakiwa pamoja. Anakumbuka mpaka siku alioachana na mkewe. Aisee, kuwa kichwa cha familia sio kitu chepesi. Siku ya matokeo ikafika aisee. Raghav akiwa na rafiki yake ana pressure sio poa. Rafiki yake anamchekia hivi, du, dogo alifeli bana. Hakuamini, akajaribu kuingiza namba yake mwenyewe, labda ilikosewa, lakini wapi, ni dhahiri alifeli. Baba akiwa kazini naye aliona hili, akajaribu kuwasiliana na mama mtu, wanasikia mtoto wao analia huko. Upande wa pili, Raghav haamini, yani analia kwa uchungu. Mbona nilisoma kwa bidii mimi, nilikuwa na kesha, silali, natafuta material mbalimbali. Mwisho wa siku kweli mimi wa kuambulia hivi, nitawaambia nini wazazi wangu? Watanionaje wao? Wote walikuwa na akili enzi hizo na wana kazi nzuri sasa hivi, ila mimi mtoto wao bwege. Da. Rafiki yake akawa anajaribu kumtuliza, atulie, kufeli ni jambo la kawaida, ila Raghav akasema, sikustahili hivi mimi, sikustahili kabisa. Ghafla dogo akajiachia gorofani, ilikuwa umbali wa floor kadhaa hivi. Mzee anakuja pokea taarifa hivi, ah we, mbio mpaka hospitali. Mama naye alishafika, hataki kubembelezwa, akaanza kumlaumu mzee. Yote haya makosa yangu kumruhusu mtoto kuishi na wewe, wala kipindi chote hiki ulikuwa hujui kama mwanao anapitia depression. Baada ya kukaa chini kumtuliza na kuwa naye karibu, ila kama kawaida yako, yaani wewe siku zote uko busy na kazi zako, sijui vikao, sijui baba gani wewe. Du, yaani lawama zinamwangukia mzee tena. Kidogo mtoto wao alipitishwa akiwa katika hali mbaya mno, mahututi kabisa, bado ni mzima, hakufa. Baadaye alienda kwa daktari na kuelezwa hali ya mtoto wao. Daktari aliambia, tunapambana kadri ya uwezo wetu kuhakikisha na kuwa sawa. Sehemu ndogo ndogo na mivunjiko yote tumerekebisha, haina shida, ila tatizo lipo kwenye ubongo, damu imevujia humo, inabidi afanyiwe operation. Tuliwahi tatizo kabla lijazidi kuwa kubwa. Mzee baadaye kidogo alienda kumwona mwanawe akiwa mahututi, hana fahamu. Mzee alilia kwa uchungu na kuanza ongea, sio fair kabisa ulivyonifanyia Raghav. Mbona mimi nakupenda sana, nimekupa kila kitu ulichotaka. Ulikuwa unataka uhuru wa kusoma muda wote, nilikuachia. Uhuru wa kufanya hivi, nilikuachia. Leo unanidhulumu furaha yangu. Mzee ilikuwa inamuuma mno. Aisee, alimpenda sana mwanawe. Matibabu siku hadi siku aliendelea, huku akisubiri hali ikae vizuri kidogo afanyiwe operation. Siku moja mzee alienda chukua albamu yake moja hivi ambayo ina kumbukumbu za zamani alipokuwa chuo. Mke alioji, idea gani ya kijinga hiyo unataka ufanye? Mzee anajibu, sina uhakika, ila nataka nimuoneshe yeye hataki kuishi kisa najiona lusa, hahitaji sasa aone tulivyokuwa maluza zaidi yake na wala hatukujali. Mzee alimfuata mwanaye akiwa na albamu yake huku akiwa bado yupo usingizini. Mwanangu, wewe si unajiona umeshindwa kilaza, sasa leo nataka nikusimulie baba yako nilivyokuwa kilaza zaidi. Mzee akaanza sasa toa stori yake. Ilikuwa ndo mara yake ya kwanza anaenda zake kujiunga na chuo cha uinjinia kikubwa Mumbai, yaani kama DIT pale Dar es Salaam. Baada ya kukamilisha usajili, alienda sasa sehemu ya kupangiwa hosteli. Mzee alikuwa anaitwa Anirudh au kiufupi anamuita Ani. Akaambiwa pale, unaonekana una grade nzuri, ila hostel uliopangiwa sasa ni matatizo. Umepangiwa bloku za H4, yaani huko anakaaga vilaza tu, watukutu, wauni, na kushauri tu kwa uzuri, fanya mchakato uhame hosteli. Ani anajibu, nisipobadilisha?
Mtu wa staff anamjibu, basi maisha yako yatabadilika, kama ulikuwa mchungaji utakuwa mwimba singeli. Mwamba akaona potelea pote, naenda huko huko. Kipindi huko zake anazubaa, alitokea jamaa fulani hivi akawa anamzingua, we first year sawa, karibu sana. Ani akaenda zake mpaka room, chumba akielewi, kichafu kidogo. Baadaye muda msosi nao hauelewi, akaona sio kweli, akaenda zake kuomba abadilishiwe hosteli. Inabidi sasa asubiri majibu. Maisha pale hosteli kweli alikuwa haelewi kabisa. Jioni sasa wakubwa wa hosteli waliwaita first year wote waanze jitambulisha pale na kuanza kuwazingua zingua kidogo na kuwapa sheria za hapa na pale. Yule jamaa aliyekutana naye mchana naye ni kiongozi mbabe, ila wote walikuwa ni wanafunzi, yaani viongozi wa babe walikuwa kuanzia mwaka wa pili kuendelea huko. Mwamba alijikuta na furahi tu vituko vinavyoendelea. Huyu jamaa kibongo alikuwa anamuita Sexa, sababu yeye alikuwa anapenda sana yale mambo ya wakubwa, sex lady, video zetu zile, vitabu vya uchi. Alikuwa ni mwaka wa pili, mchize na vituko huyo sio poa, kilaza kabisa. Okay, sasa turudi kwenye uhalisia. Ghafla katikati ya story mtoto inaonekana joto linapanda, madaktari wanakuja chap kumcheki. Mama anasema, embu acha kuhadisia hiyo story, haimsaidii chochote. Daktari alikuja na kusema, msijali, ni hali ya kawaida, hii ndio ufahamu unaporudi, amezinduka kidogo. By the way, Sexa ni nani? Naona amemtaja mtu huyo. Mzee akaona ah, aisee, kumbe alikuwa anasikia. Wakaingia na kumuona mtoto wake akiwa kazinduka. Sasa Raghav aliuliza, baba, story uliokuwa unahadisia ni ya kweli? Mzee akamwambia, ndio mwanangu, ni ya kweli. Baadaye kidogo mzee anamwambia mama, inaonekana ameipenda story ila haamini. Sasa inabidi nimtafute Sexa aje hapa hospitalini amuone. Mwamba hakuwa na namba zake kabisa, si unajua mkimaliza chuo wengi wao baada ya muda fulani kila mtu anapita njia yake. Ikabidi asearch mitandaoni jina lake na kupata namba zake. Excuse me sir, there is call for you. Jamaa alikuwa na kikao na mabosi, akapokea simu pale. Mzee akajitambulisha pale, Sexa ni mimi yani. Mchizi alifurahi kitambo aisee, akatoka kumsikiliza. Mzee alimuelezea situation yote ya kila kitu. Sexa ilimtachi sana, akaamua afunge safari kurudi India, maana alikuwa Uingereza huko. Alifika moja kwa moja mpaka hospitali. Jamaa alimkumbatia rafiki yake kitambo sana aisee. Basi akampeleka kwa mtoto wake na kumtambulisha, sasa huyu ndo Sexa mwenyewe. Mchizi alikuwa vituko tu, akawa anamfurahisha dogo pale. Story sasa ikaendelea. Ani alivyofuata majibu ya kubadili hosteli, maombi yake alikataliwa, nafasi zimejaa. Sexa alimfuata, mshikaji wangu, mbona unataka kuhama tena? Usiogope first year, mimi sio mkali, nilikuwa nakuzingua tu na kutoa ushamba, nichukulie kama rafiki. Basi mazoea kati ya Sexa na Ani alianza. Sikia, hapa chuo mademu ni wachache kinoma kuliko maboi. Angalia, demu mmoja anafuatwa na wanaume watano, so kupata demu hapa inabidi uwe na sifa za ziada. Kipindi stori zinaendelea, mara anapita pisi fulani hivi, rangi ya maziwa ikachanganywa na tui la nazi, utamu wa vanila. Sasa huyu ndo alikuwa mama wa Raghav kipindi hicho cha enzi za urembo wake. Ani alitokewa kuvutiwa naye alipomuona tu. Yeye alikuwa sio wanaume watano, chuo kizima wanasalenda. Mchizi akaanza sasa kumfuatilia, ila da, muda wote anafuatwa na wanaume tu, na yeye pia alikuwa ni first year, wanasoma darasa moja. Mchizi sasa akawa anatafuta njia ya kumwanzia kila siku, ila anakosa. Okay, daktari sasa alikuja na kuambia inabidi mumwache apumzike sasa. Baadaye Mani akiwa na Sexa anamuuliza imekuwaje tena mmeachana wakati mmetoka mbali sana? Basi tu mchizi kimya, hana majibu. Sasa kipindi hiko chuo Sexa alikuwa na rafiki yake mmoja hivi wanamuita Acid. Alikuja mzee mmoja kumleta mwanawe. Samanini, nyinyi si wanafunzi wa muda hapa chuo, mnaweza kukaa na mwanangu huyu mumfunze ugumu, maana ni laini laini sana, kashazoea kukaa na mama yake tu muda wote, yaani hata nguo za ndani hajui kufua, yeye kila kitu ni mama. Naomba mkae naye huku chuo, awe na mikazo kidogo. Wazee wakaitikia, ah, hilo tu, mbona jambo jepesi kama kumfunga simba. Baba akashukuru sana, kisha akasepa zake. Vichaa sasa wameachiwa lungu. Huyu jamaa aliachwa na baba yake hapa alikuwa anaitwa Mami, yani toto la mama. Acid yeye alikuwa jamaa ambaye kila sentensi lazima aweke kitenzi kivumishi na maanisha tusi. Ni mtu wa hasira sana, yani bila kutukana ajisikii raha kabisa. Mami na Acid nao wote walifika kumuona dogo akiwa kitandani. Ilikuwa ni furaha kidogo leo wamekutana pamoja. Okay, tuendelee. Sexa na Acid waliendelea kumkomaza Mami asiwe mzembe mzembe. Walikusanya pestia pale wote wakiwemo na Ani, wakawaambia sasa leo kazi yenu tunahitaji muende hosteli za wasichana mkatuletee nguo zao. Ani sasa akawa anampanga Mami, wewe usiogope, tunaenda omba nguo zao tuzeni, tutawarudishia. Si mitandio tu, kwani unashindwa kuongea na wanawake wewe? Lazima ujiamini, uwe na confidence. Ngoja nikuoneshe mfano. Hey dada, mambo. He, akashtuka, ni ule mrembo anayempendaga, kitete kikamshika, kuongea vizuri hawezi. Mami sasa ikabidi aongee shida yao. Binti akajibu sawa, akawaletea, wakapeleka mpaka kwa viongozi wao. Basi maisha yaliendelea, vituko vingi. Wote wanne walikuwa wakiishi room moja, Ani, Sexa, Acid pamoja na Mami. Upande wa pili, Ani sasa kaa kashapata gia kuwa karibu na binti. Stori yote hii walikuwa wakimhadithia Raghav jinsi maisha yalivyokuwa na baba na mama yake walipoanzia kukutana. Marafiki zake walikuwa wakimsaidia swaga nini asije kuharibu kwa mtoto mzuri. Maisha Alikuwa ya furaha sana pamoja na vituko vingi. Sasa kulikuwa na jamaa mmoja hivi, sio mtu wa kujichanganya sana na watu. Ani aliuliza, yule vipi, mbona anaishi kwa stress sana? Sex akamjibu, ndivyo alivyo vile, mzoee. Ani alikuwa ni mtu wa pisi sana kwa watu wote, hata binti naye alimpenda sana mwamba na tayari walishakuwa wapenzi. Upande wa pili sasa, kwenye hosteli za watoto wa kishua H3 kulikuwa na kikao kidogo. Kuna huyu hapa kiongozi wao anaitwa Lagi. Walikuwa wakijadili inabidi wapate mchezaji mpya, mashindano yanakaribia chuoni, na wamesikia kuwa kuna mtu anaitwa Ani yuko vizuri kinoma. Ikabidi sasa Ani aitwe na jamaa Lagi. Mwamba akaanza mwambia, najua utakuwa unashangaa kwa nini nimekuita. Usijali, karibu H3, hosteli ambazo zitakufanya utamani kuishi chuo milele, hata nyumbani kwenu pabaya. Anyway, tunataka uje ujiunge na timu yetu. Kesho unaweza kuja kuhamia hosteli kwetu. Ani alimfuata demu wake na kumwomba ushauri. Yeye hataki kuhama na kuacha rafiki zake. Nishazoea utoto wa mami, matusi ya asidi na vituko vya seksa. Hii sasa ni kama familia yangu. Binti akaona okay, basi kataa ofa yao. Kesho yake jamaa alirudi na kukataa kujiunga nao. Lagi alisema, yani sijaona mtu mpumbavu kama wewe. Unakataa ofa ambayo wenzako wanaililia. Sawa, usije kujutia baadaye kama alivyokuwa Deriki. Alianza na maisha mazuri hapa H3, sasa hivi yuko huko H4 na maisha magumu. Hebu potea hapa kwanza kinyago wewe. Ushatukera. Sasa Deriki ni nani? Deriki ni huyu mshikaji ambaye yupogo kimya tu muda wote. Yeye ni sigara sigara na yeye. Na huyu ndio Deriki kwenye maisha ya sasa. Naye alikuja moja kwa moja mpaka hospitali alipopata taarifa kilichojiri. Okay, turudi kwenye story. Deriki alikuwa fundi kinoma wa kemia. Yaani alikuwa anatengeneza mpaka pombe kwa kutumia kemikali za maabara ya chuo. Ani alimfuata ili ampe story kwa nini alihama H3. Mwamba akamwambia, kwanza Lagi ni mbwa. Mimi niliondoka kule sikutaka kuendeshwa, nilipenda maisha ya uhuru kama unavyoniona. Najua watakuwa walikuita kwa ajili ya mashindano yanakaribia, na wao kila mwaka huwa wanaongoza. Nimesikia na wewe upo vizuri sana kwenye michezo. Unajua nini? Hosteli yetu inaitwa Maluza sababu kila mwaka tunakuwa wa mwisho kwenye kila kitu, sio darasani, utukutu na kadhalika, hata kwenye michezo pia. Ani akamwambia, kwa nini tusiunde timu tena mwaka huu? Mchizi akajibu, sina muda huo sasa hivi, sisi ni wa kushindwa tu, siwezi jisumbua. Ila jamaa alikaa chini akafikiria, akaona it is okay. Wakaitisha kikao cha hosteli wajadili vizuri mashindano nataka kuanza hivi karibuni. Derek aliongea, wengi wenu najua mnatamani kuhama H4 ila mnashindwa. Sasa leo tuna machaguo mawili, aidha tuendelee kuitwa maluza kila siku au tupambane kupewa heshima yetu. Hivi nyinyi hamuoni hili? Okay, hakuna anayelazimishwa. Kama kuna mtu hayupo tayari kwenye hili anaweza kuondoka, milango ipo wazi. Wadau kweli bwana, wakainuka na kuondoka. Wanaona huyu anaongea nini huyu? Wachache waliobaki, jamaa akaendelea kuongea nao, wakakubaliana kwa umoja kabisa pale. Hii ATV Tugesa tunawakilisha. Basi mafunzo yakaanza pale, yani walikuwa hawajui chochote, walikuwa wanatafuta timu nzuri kwa kila mchezo, ila matumaini kulikuwa hakuna. Lagi na timu yake walikuwa wanakuja kuwatambia tu. Da, hali ya mazoezi mbaya. Tutafanya nini sasa? Tutajaribu kadri ya uwezo wetu. Nadhani tutafanya nini sasa?